Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, vipenzi wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan pamoja na Sheikh Sabasib Al-Kubra. Hii ni ewani kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia kwa siku zote na vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani zimepita tambo nyingi sana kwa upande wa Sheikh Sabasib Al-Kubra pamoja na tambo zikiendeshwa wazi wazi na huyu kijana mtoto wa Bachu. Sasa hili jambo lote linakwenda kumalizika, utata wake unakwenda kumalizika katika jiji la Tanga tarehe 16 ya mwezi wa 7. Hapo patakuwa hapatoshi. Kwa maana yake tunasema siku hiyo mtoto atumwi dukani. Tutaona kule Sheikh Sabasibu, hapa mtoto wa Bacho. Je, nani ambaye atakayeweza kuzisimamia zile tambo zake vizuri? Tambo zenyewe zilikuwa kama hivi.
Kwa ndio magugu yanaanzia hapa. Sasa maajabu yanaanzia hapa. Anatoa tafsiri fyongo na hata kusoma pia anasoma katika hali ya ajabu kabisa. Soma tena.
Wasaiba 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 walmunajimin,
Nataka muelewe jamani, sikizeni anasema nini. Unasemaje?
wasaiba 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 walmunajimin.
We, sio hivyo. Muongo, unaongopea watu hapa kuandikwa hivyo. Anaongopea waandika comment wake. Yaani wewe unaongopea waandishi wako wa comment, unaongopea. Pili, unamuongopea huyo mwanazuoni wako mwenyewe aliandika hiyo ibara, unaongopea yeye kaandika vingine, wewe unasoma vingine, tena unamgombanisha na Allah. Mumkin istighfal ila asli, linaweza kurejea katika asili. Wa aslu ni swaba. Hii swaba ukitazama wataalamu wanasema ni fi'l madhi ya ajwaf, na katika fi'l za ajwaf zinagawanyika pia katika sehemu mbili, kuna ajwaf wawia na kuna ajwaf ya ia. Katika mizani ya ajwaf pia ukienda katika sarfa unakuta ajwaf wawia ipo kwenye mizani ya babu ya nasara na ajwaf ya ia ipo kwenye mizani ya babu ya daraba. Sasa kama ulikuwa ufahamu, twende vizuri ndugu yangu. Ni ule ubao mtupu, whiteboard ule wa kufundishia, ndio huu ambao unazungumza. Msikize tena hapa, msema hapo, unasemaje?
Nataka nimfanye kuwa ni ubao, tena ubao wenyewe ni whiteboard ambao unaandika vizuri, unafuta vizuri, ukishakujaa nafuta naandika tena. Nimfanye kuwa ubao Waislamu waelewe.
Sawa. Sasa ule ubao mweupe wa kufundishia ndio ule ambao utakufanya wewe kuwa mbuzi wa kafara.
Sasa hili jambo lote linakwenda kumalizika, utata wake unakwenda kumalizika katika jiji la Tanga tarehe 16 ya mwezi wa 7. Hapo patakuwa hapatoshi. Kwa maana yake tunasema siku hiyo mtoto atumwi dukani. Tutaona kule Sheikh Sabasibu, hapa mtoto wa Bacho. Je, nani ambaye atakayeweza kuzisimamia zile tambo zake vizuri?
Taarifa iliyokuwa bora, mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023 kutakuwa na munakasha adhimu sana katika ardhi ya Tanga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Munakasha huo bila shaka utamwambatanisha baina ya al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, lakini kadhalika na al-akhi Sheikh Muhammad Nasoro Bachu. Hawa wawili watakuwa katika munakasha maalum. Sheikh Muhammad Nasoro Bachu yeye ataleta hoja zinazoeleza uongo unaopatikana katika kitabu cha Maulidul Barzanji, lakini al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra yeye atakuja kuzitafuna kama karanga na kuzisambaratisha hoja zilizoletwa na Sheikh Muhammad Nasoro Bachu. Hili litakuwa ni bato la hatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende kwa pamoja katika ardhi ya Tanga, twende kwa pamoja tukashuhudie bato hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.